Huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo.
This is the revelation of Christ Jesus.
Namba moja, ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
One, he is the Savior of the world.
Maandiko anasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 25 na kuendelea, Yohana anaanza kuzungumza kwa habari ya Yesu Kristo.
The Bible says in the book of John chapter 1, verse 25 onwards, John beginning talking about Jesus Christ.
Anasema yuko ajaye ambaye sistahili kushika hata gidamu ya viatu vyake.
He says that there is coming whom I'm not worth even to loosen the thread of his shoes.
Wakati anaongea namna hiyo akashangaa Yesu anatokea.
When we're talking like this, he saw Jesus coming.
Haraka Yohana anashuhudia, anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu.
And quickly John testifies, behold the Lamb of God who takes the sins of the world.
Huu ndio msingi wa kwanza wa ufunuo kwa habari ya Yesu Kristo.
This is the first foundation of the revelation about Christ Jesus.
Huwa anasema kila wakati, Yesu angekuja akafufua wafu akaishia hapo, angekuwa hajafanya kitu bado.
I always say, if Jesus came and raised the dead and there, he would not have done yet.
Yesu angekuja akatakasa wenye ukoma akaishia hapo, angekuwa hajafanya kitu bado.
If Jesus came and cleansed the lepers and end there, that would not be complete.
Angekuwa na tofauti na Elia, angekuwa na tofauti na Elisha.
It won't be different from Elijah. It won't be different from Elisha.
Lakini kuna kitu ameenda zaidi yake.
But something, he went ahead of the others.
Alikubali kufa msalabani, alikubali kukuokoa wewe, alikubali kumwaga damu yake, alikubali kuwa mkombozi kwa ajili ya maisha yako.
He agreed to die on the cross. He agreed to save you. He agreed to shed his blood. He agreed to become the savior for your life.
So the first revelation about Jesus Christ, he is a son of God who was given, he was given to redeem, to save his people.
Hivyo ufunuo wa kwanza kwa Yesu ni kwamba yeye ni mtoto wa Mungu ambaye alitolewa ili akomboe, ili kuokoa watu wake.
Kwake yeye kuna msamaha wa dhambi, kwake yeye kuna kuhesabiwa haki.
To him there is a forgiveness of sins. To him there is a counted righteous.
Hakuna ajaye kwake akamtupa nje kamwe.
No one goes to him and being forsaken.
Akiwa ni kahaba anaweza kusafishwa na kutakaswa.
If he's a prostitute, he can be cleansed and made anew.
Akiwa ni mlevi, umesikia shuhuda hapa, anaweza kuwasafisha na kuwaosha.
If he was a drunkard, you heard the testimony here, he can cleanse and wash.
The first revelation about Jesus Christ, and this is the ground of every revelation, he is a savior.
Ufunuo wa kwanza wa Yesu. Na hii ndio msingi wa kila mafunuo, kwamba yeye ni Mwokozi.
Amechukua dhambi, uovu, makosa na kila aina ya shutuma za wanadamu.
He took all the sins, wickedness, mistakes, transgressions, and every kind of condemnation of man who was counted to be to die, and now is counted as righteous.
Aliyehesabiwa kuhukumiwa sasa anahesabiwa kama mwenye haki. Biblia inasema tazama, hakuna hukumu tena kwa hao walio katika Kristo.
The Bible says, behold, there's no more condemnation for those who are in Christ Jesus.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words, when someone believes in Jesus,
Mtu anapomwamini Yesu anafutwa kuondolewa katika hukumu.
he deleted from condemnation.
Hawezi kuendelea tena katika maisha ya kuhukumiwa uovu.
That he can't continue in condemnation.
The revelation about Jesus Christ, the first revelation, he is a savior.
Ufunuo wa Yesu Kristo, wa kwanza ufunuo kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
He is a savior.
Yeye ni Mwokozi.
Ukiwa na dhambi uende wapi?
If you are a sinner, where do you go? If you are a sinner, where do you go?
Uende kwake. Wanadamu wote wamekukataa, uende wapi?
When all people are against you, where do you go?
Jamii inakuona ufai, uende wapi?
The society see you are a misfit, where do you go?
Kila kitu kimegeuka kinyume na wewe. Hakuna anayekutaka, anayekujali kwa sababu ya maisha ya dhambi, uende wapi?
Everything's against you. No one wants you. No one cares for you. Because of sin, you go to Jesus.
Kwa sababu yeye ndiye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha.
Because he says, come to me, all you who are troubled, who are overburdened, and I will give you rest.
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, hey my God, nitazigeuza na kuwa nyeupe kuliko sufu.
He says, if your sin be red like scarlet, I'll turn them to become whiter than snow.
So the first revelation about Jesus Christ is not healing, is not deliverance.
Hivyo ufunuo wa kwanza wa Yesu Kristo sio uponyaji, sio kufunguliwa, ya kwamba yeye ni Mwokozi.
He is a savior. He can clean your sin.
Ukisafisha dhambi zako, his blood can wash your wickedness.
Damu yake inaweza kuosha uovu wako. Hatari ya kanisa la sasa
The danger of current church, it has other revelations except the first revelation that is important, kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
lina mafunuo mengine kuhusu Yesu Kristo, lakini limesahau ufunuo wa kwanza wa muhimu. He is a savior. Unaweza ukaandaa kongamano kabisa na ukahubiri ukatoka hadi jasho na maelfu ya watu yakaja, and unfortunately you can forget to call Jesus.
You can prepare a crusade and you can preach and also faith, and thousands of people could come. Kwa bahati mbaya unaweza ukasahau the prophet is there.
The midst of the church. They can prophesy but they can forget to call Savior.
Wanaweza kutoa unabii lakini wanasahau kumuita kama Mwokozi.
The first revelation about Christ, it is he is a savior wa ulimwengu.
Ufunuo wa kwanza juu ya Yesu ni kwamba Yesu ni Mwokozi of the world.
Anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
Says, I am the way, the truth and life.
Mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
No one goes to the Father except through me.
Yeyote hatapita kwake, ni mpaka apite hapa.
Whoever, no one can go unless it culminates in this.
Akikupa unabii, wewe jua kwamba anakutaka.
If he prophesies to you, no, God wants you.
Akikuponya anahitimisha ya kwamba lazima umwamini yeye.
When he heals you, he wants you. The conclusion is you must believe him.
So huu ndio ufunuo wa mwisho.
So this is the final.
Chochote anachokifanya kwako kinahitimishiwa kwenye huu ufunuo wa kwanza.
Whatever God does to you is concluded in this.
Namba mbili, ndiye mchungaji mwema.
The second revelation. He is The good shepherd.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
You cannot be in his hands and you fall down.
Hakuna mtu amekaa kwenye mikono ya Yesu akadondoka, maana Yesu ni mchungaji mwema.
No one is in the hands of Jesus and dropped down, because Jesus is a good shepherd.
Namba mbili, ni mchungaji mwema namna gani?
The second, how is he a good shepherd?
Hakuna ambaye atakaa kwenye mikono yake akakosa malisho.
No one can be in his hands and miss pastures.
Anasema mchungaji mwema, kondoo mmoja akiondoka ataenda kumtafuta popote alipo.
He says, a good shepherd, when one sheep is astray, and will go wherever to seek wherever they are.
Kuna kazi nyingi Yesu anazifanya kutafuta,
Jesus is doing a lot to seek you because he wants you to get lost.
maana hataki upotee, hataki upotee katika neema yake.
He does not like you to get lost in his grace.
Yuko tayari kutafuta sehemu yoyote, popote pale unapoenda, popote unapokanyaga, anakufuatilia.
He's ready to search you wherever you are, wherever you go, wherever you step. God prophesy.
Usidondoke. Yeyote ambaye amemwamini Yesu lazima afike kwenye kiwango agundue ya kwamba ni mchungaji mwema.
Whoever believes Jesus must come to believe he's a good shepherd.
Na anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, naam, na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Yes, God, I have inscribed you in the palm of my hand, and your walls are always before me.
Ni mchungaji mwema, huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
He's a good shepherd. You can't be in his hands and drop down.
Ni mchungaji mwema, huwezi kuwa naye ukakosa malisho.
He's a good shepherd. You can't be with him and miss food.
Daudi aligundua hili akasema katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, naam sitapungukiwa na kitu.
Jesus, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, unihuisha nafsi yangu.
In the good pastures, he made me sleep.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yeye yu pamoja nami. Hakuna aliyekaa na Yesu katika ufunuo wa mchungaji mwema akakosa malisho.
No one has been with Jesus as in the revelation of shepherd, as a good shepherd and miss pastures.
Atakulisha kiroho, atakulisha na kimwili.
He will feed you spiritually. He will feed you physically.
Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha malisho.
The work of a good shepherd is to make sure there is pasture.
Unakula vitu ambavyo ni quality na vinavyotakiwa.
You eat quality food.
Mchungaji mwema tafsiri yake ni nini?
A good shepherd, it means when in his hands, you cannot fall down.
Ukiwa kwenye mikono yake hauwezi kudondoka. Na wanaokungoja kudondoka watangoja sana.
And those who are waiting for you to fall down, they will wait for you long.
Uko kwenye mikono yake hauwezi kudondoka.
You are in his hands. You cannot fall down.
That is the first assurance you must have, that you are in his own hand.
Huo ni uhakika wa kwanza na pesa uwe nao, kwamba wewe upo katika mikono yake mwenyewe, huwezi kuanguka chini.
You cannot fall down. Atakuwa na wewe.
I will be with you.
Na bahati nzuri aliahidi akasema, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
And the good thing he promised, I shall be with you to the end of the times.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
You can't be in his hands and fall down.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukakosa malisho.
You can't be in his hands and miss food.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukakosa ulinzi.
You can't be in his hands and miss protection, because he is a shepherd.
Maana ni mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kuangalia kondoo mikononi mwake.
The work of a shepherd is to keep sheep, is to make sure there's pasture.
Mchungaji kazi yake ni kuhakikisha malisho. Na mchungaji kazi yake ni kuhakikisha ulinzi.
The pastor, the shepherd, ensure protection wherever you go.
Unalindwa kila unapoenda. Kwa sababu gani? Ni mchungaji mwema.
Why? Because a good shepherd,
Laiti Mungu angekufunulia tangu uokoke namna anasimama kwenye maisha yako katika ufunuo wa uchungaji, ungeshangaa mno. Hawezi kuruhusu adui akushinde.
he can't allow the enemy to overcome you.
Hawezi kuruhusu kuzimu ikushinde.
He can't allow the hell to overcome you.
Kwa nini haitakushinda kuzimu?
Why?
Yeye ni mchungaji mwema anayehakikisha kwamba unalindwa.
He is a good shepherd. He makes sure you are protected.
Unapotoka unalindwa, watoto wako wanalindwa, kazi yako inalindwa.
When you get out, you are protected. Your children are protected. Your work is protected.
This is a second revelation about Jesus Christ.
Ni ufunuo wa pili juu ya Yesu Kristo.
Ni mchungaji mwema.
Ni is a good shepherd. Is a good shepherd.
Ufunuo wa tatu kuhusu Yesu Kristo,
The third revelation about Christ Jesus.
ndiye nuru ya ulimwengu.
He is the light of the world.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Yohana sura ya 9:5 anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
John chapter 9, he says, I am the light of the world.
Tafsiri nyingine ni nini?
It means
Huwezi kwenda gizani ukiwa ndani yake.
you can't walk in darkness in him.
Huwezi kwenda gizani.
You cannot walk in darkness in him.
Tafsiri nyingine ni nini?
It means you can't be in dark when you have Jesus.
Huwezi kuwa gizani unapokuwa naye. Tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Utakuwa nawe nuru kwa watu wengine, maana Yesu yuko ndani yako.
you'll also be a light to others as long as Jesus is with you.
Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
He told disciples, you are the light of the world.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye nuru ameshaingia ndani yako.
Why? Because his light is inside of them.